Self. Of self-love. When I say self-love, it has nothing to do with celebrity, money, materialistic things, and all of the things that your negative mind could probably go to. It has nothing to do with self-love. It has nothing to do with looks, nothing to do with cars and any of the superficial things that one would assume that could make you love yourself even more. It's a matter of knowing your value. It's a matter of you saying, I don't have to be around these people in these type of environments and situations in order for me to finally see the value in myself. I love me independent of you loving me. I believe in me. I know my self-worth. I am here and I have a purpose. There is no value in having wisdom, knowledge, insight, spirituality, love. Every day, I am a work in progress.
A person who can forgive nothing is a person who's totally destroyed psychologically and emotionally. Forgive your parents. Forgive any relationship that you ever had that didn't work out. Forgive everyone else in your life that has ever hurt you in any way. Forgive yourself.
Forgiveness is giving up the hope that the past could be any different. I think for myself, and I know many of you, you think forgiving means accepting what has happened to you. Well, it is accepting that it has happened to you, not accepting that it was okay for it to happen. It is accepting that it has happened, and now what do I do about it? Forgiving is giving up the hope, not holding on, hoping, wishing that it could have been any other way than it actually was. Giving up the hope that the past could be any different. And when I got that, I think it took me to the next level of being a better person, because I don't hold grudges for anything or any situation, and neither should you. It's letting go so that the past does not hold you prisoner, does not hold you hostage.
Naona hapa kwa muda wangu hapa inanionyesha bado kama sekunde za kuweza kuanza kipindi. Kwa muda ambao niko nao hapa, simu yangu hapa inanionyesha au saa yangu inanionyesha bado sekunde kuweza kuanza kipindi. Kwa hiyo naomba tu kama utakuwa na sehemu ya kuchukua note, basi unaweza ukachukua note. Kama unakiamini kichwa kwamba kila kitu kitakaa sawa, basi unaweza ukatulia tu pia hivyo hivyo. Na imani pia nitakuwa nasikika kwa sababu hapa pia kwangu mimi hapa mwenyewe binafsi inanionyesha sauti inasikika kabisa vizuri. Sasa kama unisikii vizuri, labda uko setup za simu zako au nanilii huko, jaribu kuangalia vizuri. Ningependa kuendana na muda kwa sababu nitakuwa sio mimi peke yangu, kuna wengine ambao yupo hapa tutaweza kuwa naye na mwenzangu ambaye yupo. Mimi kipande ambacho nitapenda kuweza kushare na kujifunza wote hapa kwa pamoja. Huwa ninajitahidi na nitajitahidi pia ili kuweza kunani kueleweka, kwa sababu kama hutanielewa basi kulikuwa hamna sababu yoyote ya kuweza kufanya kipindi hiki, bora ningekuacha tu kaendelea na majukumu mengine. Lakini na wewe pia kama umo humu na hujajiandaa kuelewa, pia na wewe ningekuomba tu kama ni kupumzika basi upumzike, au uweze kujifunza basi kwamba ujiandae kuelewa.
Ya, mada ambayo tutakayoenda kuweza kuzungumza ni wateja wakikupenda haufi maskini. Sasa unaweza usinielewe kwa mada kama hiyo, lakini kadri tunapozidi kuendelea utanielewa pia zaidi na zaidi. Sasa anayezungumza na imani jina linaonekana hapo. Kuna wengine huenda pia hawanifahamu, kwa hiyo hata sura tu na yenyewe itakuwa inatosha, hata picha. Sasa muda mwingine picha zinaweza zikadanganya, muda mwingine picha zinaweza zikawa ni ukweli, lakini huyo mwenye hiyo picha basi ndio huyo anayezungumza. Sasa majina anaitwa Mr. Joseph Kazimili. Tutakuwa pamoja takriban kwa dakika kadhaa kwa ajili ya kuweza kujifunza, hasa maana unaweza ukakuta kuna challenge kubwa ya watu wengi wanalalamika, wateja nikishamuuzia mara moja ndo ametoka kabisa, na hata na jinsi nilivyomuuzia hata mimi mwenyewe sielewi. Sasa unaweza ukawa mteja wewe mwenyewe ulivyomuuzia we mwenyewe huelewi kwa nini umemuuzia. Kwa hiyo imetokea tu kama bahati, na katika pitapita basi kapita kwenye tangazo lako, au katika pitapita umeunganishwa na mtu na yeye akaamua kwamba aweze kuchukua huduma kutoka kwako. Sasa mtu ukiweza kutengeneza mahusiano mazuri na wateja na kuhakikishia kabisa, hata kama una struggle kujenga timu, sio rahisi kuweza kutikisika katika kibiashara, kwa sababu vitu ambavyo utakuwa unavifanya na watu pia wanakupongeza na wanakushukuru. Kwa hiyo kila ukiwaza labda nipumzike biashara, utakuwa unakumbuka tena, lakini mbona nina rundo la watu wananishukuru kuhusiana na afya zao. Sasa leo hatutajifunza elimu ya afya. Leo tutajifunza jinsi gani mtu anaweza ukampitisha akakupenda na akaweza kufanya chochote kile. Na mtu akikupenda, na ndio maana hata ukiwa kwenye mahusiano, mtu yuko lazi asafiri kutoka Marekani kuja Tanzania kimahusiano tu, kisa kakupenda tu, iwe kimahusiano au kwa njia yoyote. Na ndio maana mtu akishakupenda na wewe ukapenda ukampenda zaidi, hata kama haupo center, hautasikia kwamba nimeibiwa mteja. Kuna kesi nyingi za aina hiyo. Mteja wangu kafika ofisini kapotea. Hivi kweli umezungumza naye kwa muda mrefu hadi kuja ameamua kuja ofisini alafu kapotea. Kapotea kutoka wapi? Sasa ukiona hivyo unaweza ikawa labda wewe pia ni changamoto, na sio hivyo tu kwako, hata yeye mwenyewe anaweza akawa hajielewi kabisa vizuri vizuri. Lakini asilimia kubwa ukiona kwamba wateja wana sijui mnakimbizana nao, hebu jiulize vizuri pia wewe. Wewe huyo ambaye unayeona kwamba una struggle, unahangaika hiki, mteja leo umempata, kesho kapotea. Hebu rudi nyuma afu jiulize pia na wewe kwamba wewe una shida upande upi. Watu tuko wataalamu kuwarushia mikono watu wengine au kuwanyoshea vidole watu wengine kwamba fulani ndo kaniibia mtu au fulani ndo kanisababisha hivi, biashara yangu labda haiendi kisa upline wangu. Ukumbuke biashara hii sio ya upline wako, japo upline ana pasenti yeye kukuonyesha hadi biashara, lakini sijawahi, labda kama wapo, ila mimi sijawahi, nisije nikawa muongo, kumtafutia mteja downliner kwamba niongee na watu kule alafu kwenda kununua nimpe huyo mtu wangu wa chini kwamba na motivate. Kiuhalisia kwangu mimi hapo nitakuwa si motivate kwa mtazamo wangu, nitakuwa huyu mtu nampoteza pia, kwa sababu atakuwa anakaa pia siku zingine anasubiria lini tena ananiletea mteja huyu wa Aloe. Kwa hiyo kama labda tu naweza nikamwambia bwana, kuna mteja hapo, naomba umpelekee bidhaa kamuuzie, lakini sio kwamba nimekupa, kwa sababu huyu mtu ataenda tu kuuza kama Masai anavyouza kanda mbili au kama anavyouza mkanda, akishakuuzia ndio imetoka. Kwa hiyo hata kwenye kufanya follow up sio rahisi kumpigia yeye simu, bwana vipi, siku ile nilikuuzia pale, Niliambiwa na kiongozi wangu nikuletee vipi hiyo bidhaa, unaendeleaje? Yaani kuna connection fulani ambayo inapotea kati ya wewe na huyo mteja. Kwa hiyo kama wewe pia uko hapa, hebu jiulize kwanza kisaikolojia kwako kuhusiana na kuhudumia wateja iko sawa sawa, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanatamani kuweza kabisa kuwauzia wateja, ila wao wenyewe hawajajiandaa kisaikolojia, hajajiandaa kuhudumia mtu kabisa. Na ndio maana mtu anaweza mteja kama ni mtu anauliza maswali mengi, kuna kauli za baadhi ya watu utasikia, ah, mteja mwenyewe anauliza maswali mengi, yaani hili neno na wewe mwenyewe umejiandaa. Kama hujajiandaa utaona yani huyu mteja huyu ni msumbufu. Lakini kama ukiweza kumpitisha kwenye njia ambazo kwamba huenda leo hii zitaenda kukusaidia hata kupata picha hata kidogo tu, yaani natamani kwamba upate hata kamwanga kidogo tu, alafu uweze kuwa kama una struggle uweze kujifunza namna ya kuweza hata kufanya. Simaanishi unikopi, lakini nitatengeneza mazingira kwamba uweze kuwa unique, uweze kuwa wewe. Kwa hiyo ndo nanili ambayo mada kama ambayo tutakapoenda kujifunza. Lakini pia sisi wenyewe kabla ya kumlalamikia mteja, sisi wenyewe kuna baadhi ya watu wanaogopa kufanikiwa. Kuna watu ukimwambia kwamba una uwezo wa kuweza kufanya mauzo peke yake hata
Super Champions, I guess network kidogo tu imemsumbua Kazimili, lakini naamini anarudi sasa hivi. Tumpe dakika chache tu, I believe atarudi online. In the meantime, kama una maswali anza kuyaandaa kabisa na okay, kiongozi amesharudi, ataendelea.
Poleni jamani, kwa sababu ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Sasa nashangaa hapa internet tu imekatika tu ghafla shwa. Sasa sifahamu shida ni nini, lakini yeah.
Kwa nini nikasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaogopa kufanikiwa? Yaani yeye mwenyewe tu ukimwambia kwamba una uwezo wa kutoka hapo ambapo upo. Sasa hii mimi siisemei kwamba labda kwa kutoka tu kwa watu ambao wako chini yangu au watu ambao naokutana nao. Hata mimi nimeiishi. Hata mwanzoni nilikuwa naogopa kufanikiwa. Hata mwanzoni nilikuwaga, yani nilikuwa na mtu akiniambia fanya 4cc, yani nilikuwa na hofu, yani nakuwa kama vile kwamba hiyo 4cc ni kama mlima Kilimanjaro hivi. Sasa ili uweze kuimudu au uweze kuamudu hata hao wateja, hakikisha malengo ambayo umeyaweka unayaona kwamba mbona hiki kitu mbona ni kidogo, kama na uwezo wa kuweza kufanya 0.3, kwa nini nisiipige mara 10 alafu baadaye naiongezea na nusu yake? Sasa lakini pia kuna watu wengine wanaogopa kufeli. Sasa hapa ndo kwenye kundi kubwa. Yaani mtu yoyote, hata ukienda mashuleni, hata ukienda wapi, asilimia kubwa mtihani ukikaribia ndo anaanza kukimbizana sasa, kuanza kutafuta sasa, naomba notisi fulani, siku sehemu fulani mwalimu alifundisha sikumuelewa vizuri. Na hata sisi kwenye biashara tuko hivyo hivyo. Sasa hivi hapo unaweza ukaona kwamba tuko katikati ya mwezi, lakini ikifika kwenye tarehe 28, 29 mle ndo mtu anaanza sasa yani macho kupepesa, yani hapa hivi bado 0.2, yani hapa bado 0 point ngapi. Sasa huenda kipindi cha leo sasa kitakuwa pia msaada kwamba uione tarehe 1 yako ulivyofunga tarehe 31, ndo hivyo uanze nayo hiyo tarehe 1, na uhakika mtu akienda na spidi ya aina hiyo, mwezi unakuja kuisha yuko sehemu ambayo ni ya tofauti kabisa. Sasa kuna watu wengine wanaogopa kufeli kwa sababu, lakini pia kufeli, hamna mtu anayependa kufeli, kwa sababu hata kama ukikutwa labda uko level fulani, kuna ku maintain status fulani, hata wewe mwenyewe pia kimafanikio. Sasa kama ulikuwa umezoea kupata milioni 5 alafu kakuta siku moja bonus imesoma 500,000, I say, na imani kabisa hasira utakayokuwa nayo haitakuwa sawasawa na mtu ambaye kwamba hajawahi kuigusa hata hiyo 500,000. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao pia wanaogopa kufanikiwa na wanaogopa kufeli. Sasa wewe sijui uko kundi lipi? Uko unaogopa kufanikiwa au unaogopa kufeli? Wote huo ni uoga. Sasa kila mmoja kaa ukijitafakari kwamba uoga wako upo sehemu gani. Lakini pia unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini wateja hawachukui bidhaa au huduma unayotoa? Na wakati huo huo bidhaa unazozitoa ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Na yani ziko zimeshafanywa utafiti wa hali ya juu na zimekubalika kwa kila karibia nchi. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa kwa nini watu hawanunui? Hivi ushawahi kujiuliza hilo swali? Au huenda pia unashangaa na mimi nikikuuliza hilo swali. Hivi kwa nini watu hawanunui? Na usipoijua sababu, hata kama ukiimba namna gani, yani hata kama ukihudhuria training nyingi kiasi gani, kama hujajua sababu ya kwamba hivi kwa nini watu mimi hapa mimi nina tatizo, watu hawana tatizo. Sasa ukiona watu hawapati, hawahitaji hudumu unayoitoa, ujue cha kwanza wewe ndio una tatizo. Inaweza ikawa elimu unayoitoa, hudumu unayoitoa, yani unaweza ikawa ni vitu vingi visingizio. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza hivi, unaweza ukaanza kukaa wewe chini na kuanza kufanya utafiti kwenye dawa ya meno au kwenye aloe vera gel kwamba hivi kwenye aloe vera gel kuna nini? Kinachohitajika wewe ni kuweza kujua hivi aloe vera gel mtu akiitumia itaenda kumsaidia nini. Lakini kwa nini sasa achukui? Sasa huenda ukaweza ukapata majibu kwa sasa hivi, lakini tutapitishana kwenye mwongozo ambao huenda utakusaidia pia. Lakini pia tuweze kuangalia hatua ambazo zinaweza kukufanya au kukusaidia kuweza kuuza au kuitoa huduma ambayo unayoizungumzia kwa watu. Lakini pia sitaweza, kwa ufupi tu, sitaweza kusema kwamba labda nikufundishe jinsi ya kuuza. Maana kuna watu wanaweza kusema kwamba nifundishe jinsi ya kuuza.
Mimi ambacho nitakachokifanya ni kukufundisha namna ya kuweza kuwafanya hao watu au njia za kuwaweza kuwapitisha hao watu wapende. Yani huyo mtu atakupenda wewe, atafurahia hiyo huduma, lakini pia atakuwa ana kiu ya kuweza kupata huduma kwako. Nikikufundisha kuuza kwamba mimi ukiposti hii unauza, siku ambayo nisipokutumia hiyo ya kuposti tena ukauza, nini kitatokea? Maana yake utasubiri. Kwa hiyo ambacho kitakachoenda kutokea hapa, huyo mteja yani aone ana bahati kuhudumiwa na wewe. Na kitu ambacho tunachohitaji sisi sio kuanza kukimbiza kutafuta wateja. Wateja ndo watukimbize sisi. Yaani mteja ndo inatakiwa akukimbize zaidi wewe, maana nahitaji huduma, nahitaji hii huduma hii na hii na hii na hii. Lakini pia katika vitu ambavyo kwamba tutaweza kujifunza kuuza, ukawa ukijua ni kama switch. Yaani ukawa ukijua kwamba kama hivyo unavyowasha switch ya umeme, hata kama zikiwa switch 12, kila switch utakapoibonyeza ta inawaka, utaenda tena switch nyingine utabonyeza ta itawaka, utaenda tena switch nyingine utabonyeza hivyo hivyo hadi kuja kumaliza hizo switch hata 12 zote, na huo umeme utakuwa au mwanga utakuwa tayari unauona. Kwa hiyo tuweze kupitishana hata kwenye switch kwanza, kwamba kuna switch button ya kwanza, button ya pili, button ya tatu. Ukiweza kuzimaster, sio lazima uzielewe leo leo hii hii, lakini utakapozidi kuendelea kufanya mazoezi mazoezi mazoezi, mwisho wa siku utajikuta umeshaelewa na utajikuta unazungumza bila hata kuanza kuwaza hivi hapa nizungumze vipi. Kwa mfano ukiangalia bidhaa labda ambazo imekuwa ni kama sehemu ambayo labda unauza zaidi, hata ukiulizwa na mtu umechoka kiasi gani, haukai ukafikiria hivi hivi ina faida gani? Yaani unamtajia tu, zinakuja tu zenyewe. Sasa na kwenye upande wa kufanya mauzo ni kama switch au ni kama button fulani, ukibonyeza mwanga unatokea. Lakini pia ukielewa namna ya kuuza hautahangaika katika biashara. Biashara yoyote ambayo ipo, yani hakuna biashara ambayo haina vitu ambavyo kwamba unaweza ukasema kwamba labda uuze. Unaweza ukauza maarifa, nayo ni biashara. Unaweza ukauza elimu ulionayo, nayo ni biashara. Sasa ukishaelewa kwamba jinsi gani unaweza ukafanya mauzo, kuna msemo ambao wanasema kwamba mtu unaweza ukajikuta unauza hata socks iliyochanika na mtu akanunua na akapenda. Na unaweza ukajikuta hata unauza kofia iliyochanika na mteja ananunua. Sasa inabidi ujue kwanza vitu vipi ambavyo mtu tunaweza ukajifunza pia ukavielewa. Cha kwanza kabisa, kama huko awali umenifuatilia vizuri, tulisema kujiandaa kisaikolojia, kuyaandaa mafanikio. Wanasema pesa sio hard copy hivi, pesa iko soft copy, imo humo kichwani mwako. Kwa jinsi unavyofikiria na ndo jinsi kiwango kitakapokuja. Kwa jinsi unavyofikiria kuhusiana na wateja ndo kiwango utakachokipata. Kwa jinsi unavyofikiria kwamba wewe kufika labda supervisor ni kazi, ndo kiwango utakachokipata. Lakini pale utakapoanza kufikiria tofauti, na majibu yatakuja tu tofauti. Kwa hiyo cha kwanza, elewa unamlenga kwanza nani. Hauwezi ukafanya, kuna kosa kubwa ambalo watu wanafanya pia, anaweza akauliza kwamba wewe unamlenga nani? Mimi namlenga kila mtu. Kumbuka kwenye biashara, kwenye kampuni kuna product zaidi si ya 200. Hivi unaweza ukazilenga zote hizo product. Kwa hiyo angalia wewe kwenye soko uko mzuri upande upi? Unawalenga kundi la kina nani kwanza? Unawalenga wazee, unalenga vijana. Kama unawalenga vijana, lazima utafute lugha ambazo zinazoongeleka kiujana. Kama unalenga wakina baba, kwa mfano tuseme kwamba unalenga wakina baba labda wana changamoto, tuseme labda hata ya tendo la ndoa. Hata ukisema hiyo lugha ya kwamba yani kuna mtu akipiga shuti moja ndo basi kabisa, hawa watu wanaweza wakakuelewa. Lakini lugha hiyo hiyo ukiitumia kwa vijana ambao tuseme kwamba sijui wenye umri wa miaka mingapi, sijui miaka hata 10, kwamba mtu anapiga shuti moja ndo basi kabisa, wanaweza wasikuelewe. Kwa hiyo fahamu wewe ni kundi lipi ambalo unataka ulitarget kwenye biashara yako. Lakini cha pili, elewa tatizo lao ni nini hasa na wanahitaji kitu gani.
Sasa kama unadili na wanafunzi utaelewa kwamba wanafunzi wanahitaji vitu gani. Kama unadili na watu wazima utaelewa watu wazima hasa wanawake wanahitaji vitu gani. Kama unadili na wanaume utajua wanaume wanadili na vitu gani. Kama unadili na watoto wachanga utaelewa wamama ambao wanaonyonyesha wanapitia changamoto gani. Sasa usipoweza kuelewa utajikuta kwamba kuna bidhaa nzuri zinazosaidia afya ya watoto, lakini mbona hazimuvu, mbona hazitoki, mbona ziko pale pale? Au yani kuna bidhaa safi kabisa, mbona zinazoisha za aina moja? Aise, jamani poleni. Naona safari ya dakika 30 inaweza ikaenda ya dakika 50, lakini haya. Pointi ya pili, kama tulivyokuwa tunasema uelewe vizuri matatizo ambayo unayotaka kudili nayo na uweze kufahamu anapoyapitia yeye ni vitu gani ambavyo yeye anajihisi. Kwa hiyo kwa mfano mtu anapoandika tangazo, unakuta mtu anaweza akaandika tangazo labda kama wewe una tatizo la kisukari, la pressure, tangazo moja hilo la pressure, tezi dume, sijui nini. Yani ukifanya kwa mtindo huo, sijui una bawasiri, una harufu mbaya, haupati choo, wewe asilimia kubwa utaonekana kama ni mtu ambaye kwamba umeenda kuvamia sehemu kila mtu wa kwako. Sasa katika upande wa kwamba mtu sijui kwamba umtengeneze hadi aje awe uconnect naye, itakuwa ni changamoto kubwa. Sijui utakuwa hata na kichwa gani, kwa sababu yote hayo wewe umeyakusanya, yote unataka uyatoe, utoe huduma kwa watu. Sasa unaweza uka target sehemu moja, lakini hao wengine wote wakawa wanakuja. Watapokuwa wanakuja, wewe utakuwa unawahudumia tu sasa. Kwa hiyo fahamu kabisa katika makosa ambayo wanaoyafanya baadhi ya watu, unakuta tangazo limebeba changamoto kama 10. Sasa bora ukadili na changamoto moja, lakini ukajua matatizo katika changamoto hiyo. Sasa usipoweza kujua matatizo yaliyoko katika changamoto hiyo, kuweza kutoa huduma itakuwa ni changamoto pia hata kwako. Kwa hiyo hicho kitu kifahamu. Cha tatu, jenga bondi. Unajenga vipi bondi? Unafanya vipi huyu mtu uweze kuconnect naye? Cha kwanza, hakikisha kwamba unampa story kuhusiana au experience ya kile kitu ambacho wewe unachokitoa, au katika jambo fulani ambalo unalohudumia, onyesha utaalamu wako na yeye mwenyewe aone kwamba kweli niko sehemu sahihi. Sasa hebu wewe assume mtu ameingia, labda tuseme ana changamoto ya masikio, lakini elimu anayoipata miguu kuwaka moto, kwa sababu ya tangazo ambalo umeliweka, umeweka miguu kuwaka moto, changamoto ya masikio, kumbe changamoto ya masikio hauko vizuri. Sasa huyu mtu utampoteza pia, na hamtaweza kuja kuaminiana hata siku moja, hata kama ukifanyeje huyo mtu.
Kwa hiyo ku create bond au kuna nini hiyo kujenga hiyo bondi, hakikisha pia una share hiyo story kwa ufasaha. Lakini sio tu hivyo, njia gani unatengeneza hiyo bondi, na ukawa ukijua huyo mtu kama umeshayaelewa matatizo ambayo anayohangaika nayo, inakuwa ni kirahisi kabisa. Kwa hiyo kingine pia ambacho kwamba unatakiwa uweze kukifahamu kwamba inabidi uangalie uweze kushare story ya watu uliowahi kuwasaidia. Katika sehemu hii ya kujenga bondi, kuna muda mwingine huwa anawaonea wivu ambao watu wana uzito mkubwa. Kuna muda mwingine mimi nikimuelewesha mtu ambaye ana uzito mkubwa ananiambia, au na wewe unataka tubaki kama wewe? Nikijiangalia mimi kweli mimi sina mwili mkubwa, lakini ningekuwaga nao mkubwa ningekuwa yani ndo fimbo yangu. Hata mimi nilikuwa zaidi hata ya wewe. Lakini kwa sasa hivi sasa siwezi nikadanganya tena kwamba hata mimi nilikuwa zaidi ya wewe. Ni nini nifanye sasa? Nitampa story ya watu ambao pia nimeshawahi kuwasaidia. Kwa mfano, kuna story ambao nishawahi kumsaidia mtu ana uzito wa kilo 140 na 136, alipungua kilo hadi 75. Nyingine ni zaidi yangu mimi pia, kwamba moja ya mtu ambaye pia nishawahi kumsaidia mojawapo ni huyu. Sasa kama hajawahi kukuruhusu huyo mteja, chonde chonde usije ukashare hiyo story na kuweza kusambaza hizo picha, utajikuta unapitia kwenye matatizo. Lakini pia share experience ya matatizo ya wao, yaani uonyeshe kwamba matatizo wanayoyapitia unayafahamu vizuri, na kuna formula ambayo tayari ipo kwamba FFF, feel, felt, found. Ninaelewa matatizo unayoyapitia, sijui nini. Sasa kama mtu matatizo ambayo anayoyapitia unayafahamu, unaweza hata ukawa unajikuta unamkumbusha. Unapokuwa unamkumbusha, kwa mfano ndio tuseme kwamba mtu ana uzito mkubwa, ukimwambia kuna muda mwingine magoti anaweza akauma, hapo unamkumbusha matatizo aliyokuwa nayo, kwamba anaelewa huyu mtu anakuwa kama mganga wa kienyeji. Hivi kwa nini mganga wa kienyeji anaaminiwa alafu wewe usiaminike na elimu ambayo unayoipata? Kwa sababu muda mwingine anaweza yani kama unaniona hivi, ukimwambia usipokunywa maji masikio yana sijui vitu gani unaanza unaweza ukavisikia. Kama ulikuwepo kwa mfano sasa ukawa pia na elimu hata kidogo hiyo ya blood group, ukalijua kundi lake la damu, ukiyazungumzia hata hizo tabia, anakuwa anajua huyu mtu nayezungumza naye kama vile yani ananielewa kabisa kisawasawa. Kwa hiyo kwa hayo ambayo utakapokuwa una share hiyo experience pia, na kwa kutumia hiyo formula kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, lakini baadaye inaweza ikafikia hatua hii. Lakini pia kama unataka elimu ya blood group pia uielewe kisawasawa, anza kwanza na kundi lako wewe mwenyewe la damu, ulielewe kwanza wewe la kwako wewe mwenyewe, ujisome, ujifahamu, uone kweli vitu hivyo vinaendana au vitu hivyo haviendani. Lakini pia issue nyingine sasa, au katika hatua ambazo unazotakiwa uweze kumpitisha, wewe inabidi upresent hiyo solution sasa, uzungumze. Na hapa kuna technique ambayo kwamba unaweza ukashare katika upande wa solution. Kuna technique ambayo inaitwa ya BAB, BAB, B A B. BAB ni kwamba sasa hapa huyu mtu kama ni wewe ulikuwa na hilo tatizo, labda ulikuwa na tatizo hilo la uzito mkubwa, wewe kama wewe mwenyewe inabidi umwelimishe kabla ya hapo ilikuwa vipi, kabla ya hapo, yani ushare sasa. Kama unadili na changamoto labda tuseme ya ngozi, kabla ya hapo ngozi ilikuwaje? Kwa mfano nishawahi kukutana na mtu ambaye ameshaasiliwa na vitu hivi vya kujichubua hivi, uso wote unatoa usaha, sio damu, usaha, ushafikia stage ya kutoa usaha. Kwa hiyo ile story mimi huwa na share nao watu ambao wameathiriwa na matatizo kama hayo, hasa kwa watu ambao wametumia dawa za unasema si mtu aliweka kidonge kwenye lotion ikaniharibia ngozi, sijui ikawa hivi. Sasa kabla ya hapo, hii technique ya BAB itaenda kukusaidia. Cha kwanza, B, kabla ya hapo ilikuwaje? Kama wewe ulikuwa na uzito mkubwa kabla ya kuwa na, yani kabla hujapungua huo uzito ilikuwa vipi? Kipindi unahangaika na uzito, share hiyo experience kisawasawa. Lakini pia kinachofuata A ni after.
After ilikuwa vipi sasa? Lakini pia B ni nini? Ni daraja. Ulipitia hatua gani hadi kuja kupata matokeo? Hapo ndipo kwenye presentation yako, na mtu hapo ndipo anaposubiria. Yaani hizi zingine hizi ni kama tu kumwandaa, kumweka tu sawa, lakini pale anapopataka sasa yeye ni kwamba ulipitia hatua gani kuja kupata hayo matokeo, kama ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo, kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao pia huenda labda wanaweka matangazo, anapata watu wakishaingia labda kwenye magrupu, anafundisha nawe fundisha, fundisha nawe fundisha, ila hamna mtu anayenunua. Sasa shida, unaweza ukajiuliza shida ni nini? Mtu anaingia kwenye group anaanza kupata tu elimu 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 elimu, baadaye sijui anaambiwa kuna bidhaa tayari hizi hapa hivi. Umeandaa step ambazo kwamba zitaenda kumuonyesha huyu mtu kwamba, maana kuna wengine tayari humo washapigwa, washaibiwa, washatapeliwa. Kwa hiyo na wewe unaweza ikawa sijui wewe atakuamini vipi. Kuyasema tu haya yote peke yake haimaanishi kwamba huyo mtu aweze kukuamini, lakini pia peke yake sio sababu kwamba kumuonyesha hivyo vitu ndo kwamba huyu mtu tayari sasa ashaniamini. Hiyo haijatosha hata kidogo kabisa, kwa sababu ushamuonyesha daraja na anaweza akajaribu kwamba kunywa maji, nishakunywa sana maji. Haya, anaweza kwambia jinyime kula, yani nishajinyima kula hadi vidonda vya tumbo. Kuna changamoto kama hizo. Sasa utafanya vipi sasa? Kinachokuja kufuatia hapo ni tunasema kwamba establish authority. Establish authority, elezea sasa wewe matatizo ambayo mtu atakayokuwa anayo na uweze kuonyesha hizo hatua zote kwamba mimi katika hatua ambazo nilizipitia niliambiwa pia na mimi ninywe maji ya uvuguvugu, lakini sikupata matokeo. Lakini pia onyesha pia na wewe sasa, maana mtu mwingine kujitolea wewe mfano tu peke yako, anaweza mtu asikuelewe kabisa kabisa, na hasa mfano ambao ukiwa unakulenga tu wewe kama wewe. Hebu elezea umewasaidia wengine pia, ni idadi gani ya watu ambao umewasaidia? Kama ni watu 20, basi elezea nimewasaidia watu 20 ndani ya siku kadhaa. Sasa kwa mfano, labda nitolee mfano hapo. Wewe kama hujawahi kumsaidia mtu, labda ndo kwanza umeanza biashara, hujawahi kumsaidia mtu, na wewe mwenyewe hujawahi kutumia product zikakusaidia kitu chochote kile, tafadhali usianze kuzungumza uongo. Angalau tafuta baadhi ya watu ambao yaani utakuwa na uhakika nao kwamba hawa watu kweli washawahi kuwasaidia watu. Alafu kama utaweza kupartner na huyo mtu ambaye ameshawahi kuwasaidia, itakuwa ni kirahisi wewe sasa huyo mtu utamwambia kwamba nisaidie kuelimisha hawa watu, alafu mimi nitapartner tunaye hawa baadhi ya watu kuwauzia kama ni huduma au kama ni bidhaa, ndio nitakapokuja mimi kunani kupartner nao. Sasa hapa ku establish authority ndo hapo sasa wewe unajizatiti kama wewe kama mtaalamu au umepartner na mtaalamu, kwamba mimi sio mtaalamu kabisa. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu mimi huwa wananitumia labda vipimo kule ambako wameshapimwa huko, ananiambia bwana wewe dokta, nakutumia hiki uweze kunisaidia. Sasa mwandiko pale, mimi sijasoma udaktari, muda mwingine nakuwa tu mwazi. Sasa bwana, mimi ni mshauri tu wa afya, lakini naomba niweze kukutana na wenzangu ambao wako professional katika upande huo waweze kunisaidia na niweze pia na mimi kukusaidia kwa ubora zaidi. Kwanza mtu ukiweza kufanya hivyo atakupenda mno. Yaani usije uka entertain kwenye afya ya mtu. Afya ni uhai, na wengine wanasema afya ndio huo ni mtaji. Sasa hatua ya sita ni ipi? Lazima wafundishe watu. Unawafundisha vipi? Sasa katika hizi hatua ambayo ni ya sita hii, kumfundisha mtu, mfundishe huyo mtu aanze kuona matokeo hata kabla hajachukua pesa yako. Sasa kwa mfano tuseme kwamba unadili na changamoto labda ya uzito mkubwa. Huo ni mfano natolea. Sasa utanisamehe kama natoa labda mfano wa uzito mkubwa, lakini unaweza ukasema kwamba natoa haya mafunzo Ndani ya siku 5 utakuwa umepunguza labda kilo 5. Lakini kama unataka kupunguza kilo 10, kuna programu ambayo mtu inabidi uweze kuilipia. Sasa utamfundisha kwanza apunguze hizo kilo 5 free, bure kabisa. Sisi saikolojia yetu sisi binadamu, ukisaidiwa na mtu kitu bure na ukaona matokeo, huwa tunatamani kulipa fadhila. Yaani itakuwa inasumbua mno hata kichwa. Sasa kama huyu bure tu kanifanya hivi, vipi nikitoa pesa? Matokeo yake nitaona ni aina gani huyu? Lakini pia huyo mtu anakaa anaweza akawa anajiuliza. Kwa mfano labda umemsaidia watu, labda unadili na watu wa PID, alikuwa anatoa harufu mbaya ukeni au alikuwa anapata maumivu, ukamsaidia bure kwa elimu tu na kujifanyia yeye huko huko ambako yupo. Sasa anaweza akaona kwamba mbona harufu imepungua, lakini mbona maumivu yapo. Sasa kama harufu imepungua kwa design hii, vipi nikipata suluhisho lake? Hivi mtu ambaye umemsaidia kwa design hiyo, hata siku akija ukamwambia kwamba hii package hii zote hizi 1.5 milioni, huyo mtu atakulipa kwa sababu ashaona kwamba yuko sehemu sahihi. Changamoto yetu sasa labda kwa pamoja, hata mimi pia nilikuwa nayo, lakini sasa hivi nakuwa mvumilivu. Naweza nikakaa hata wiki nzima sijafanya oda hata moja, lakini nikisema kwamba sasa hivi ndo naanza kufanya oda sasa, oda zinakuwa ni za uhakika na pesa pia inakutana, na pesa ikikutana unaweza ukafanya kitu kinachoonekana. Ndio hicho ambacho tunachokihitaji zaidi. Sasa ambacho kinachohitajika kwamba wengi anataka akishakutana na mtu leo auze leo, uuze leo. Wewe ni nani unayetaka kuuze leo? Umekutana leo, uuze leo. Madukani kwenyewe kuna watu wanapita tu wanaulizia bei. Sio kwamba hawavitamani hivyo vitu, wanavitamani, lakini bado wanafanya utafiti pia, au pesa pia hana. Sasa usipokuwa na kitu cha ziada cha kumfanya huyu mtu aendelee kuonekana wewe ni msaada kwake, yani itakuwa ni changamoto. Utakuwa kile utakayekutana naye hamna kitu, nakutana na huyu hamna kitu. Kwa hiyo hakikisha unamfundisha hatua ambazo unatakiwa aweze kuzipitia, ambazo anatakiwa aweze kuzipitia. Kwa mfano sasa, labda mtu huyo tuseme labda hanywi maji, anakuambia mimi glasi moja tu wiki nzima. Na huyu mtu unaona kabisa hata nikimpa aloe vera gel kama hajawa na tabia ya kunywa maji itakuwa ni tabu tupu. Yaani bora ukaanza kumfundisha awe na tabia ya kunywa lita 1, lita 2, lita 3 na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hamna mtu ambaye anaweza kuvumilia matatizo na anaona kabisa kwamba huu mwanga unaenda kunisaidia na kutoka na kukaa sawa kabisa kwenye upande wa afya yangu, alafu asizingatie. Mtu utasikia anakwambia huyo mteja mkorofi mno. Huenda hajaelewa. Mtu akielewa hamna mtu ambaye ni mkorofi. Kwa hiyo hakikisha unamfundisha huyo mtu anaelewa hizo step kwa step, naonyesha pia kama ni aina ya mazoezi, kwa kuwa ni lifestyle, unaweza tukajirekodi, nafanya mazoezi, fanya mazoezi ya aina hii, yanasaidia nini pia. Kama unaweza ukaingia Google, uta download, utamtumia na unamwelezea unafanya haya mazoezi kwa sababu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa lazima we mwenyewe pia ufundishike ili uweze kumsaidia huyo mtu. Lakini pia hatua nyingine kuna hii hatua hii, elezea features pamoja na benefits. Hapa sasa, hapa sijui kuanza kuelezea features. Kwa mfano tuseme labda unauza kompyuta. Kama unauza kompyuta, labda unaweza ukasema kompyuta hii ina RAM, ina sijui ina 8, sijui RAM, sijui RAM 4, mtanisamee maana mimi siko mtaalamu zaidi katika upande huo, kwamba hii ina RAM sijui kadhaa. Hiyo ni features. Benefit, hii RAM kwa kuwa ni kubwa, hata kama unaweza ukafungua vitu 8 kwa wakati moja na kompyuta isistaki kabisa, itaendelea kupiga tu. Atasema aha, ndio maana nilikuwa anafungua kitu kimoja lakini kina load masaa. Sasa kumbe hii inaweza nikanunua. Anachonunua sio hiyo RAM, anachokitaka yeye kazi zake zitaenda vipi, au kwamba hii kompyuta ina 1 terabyte, unaweza ukasave hata video au movie zenye masaa matatu matatu hata zaidi ya 3,000 au zaidi ya 2,000. Huyo mtu atasema aha, anachokinunua sio 1 terabyte, anachokinunua akisave hivyo vitu vitakaa kwa muda mrefu.
Lakini pia hiyo tu peke yake haitoshi. Sasa tukija kwenye upande wa afya yetu, kwenye upande labda wa product au kwa wateja, mtu unaweza ukajikuta unaelezea C9 ina bidhaa tano ambazo sijui ni hiki na hiki, sijui kuna hiki na hiki, anachokihitaji wala hata kujua kwamba kwenye C9 kuna bidhaa ngapi. Na ndio maana kuna muda mwingine mimi C9 naweza nikaiuza labda kama ilivyo hivyo hivyo kutegemea na nilivyomsikiliza. Au muda mwingine naweza nikaiuza nikaongeza na Feed of Green na active probiotic, sijui nikaongeza na nini. Hiyo ni C9. Anachokitaka baada ya kuitumia anajisikia vipi? Hiyo ndo tunaita benefit sasa. Sasa benefit hiyo ndo inamfanya mtu aweze kununua. Yaani ukielezea faida, hata kama akizipata aloe vera gel mbili tu, wakati ndo umemwambia kwamba hizo ndo zitakufanya uweze kukata uzito, hata jaji. Sio wingi wala hata sio kwamba ina rangi gani. Yeye anachokihitaji, kwani akitumia atajisikia vipi? Lakini pia ukaa ukijua features haimfanyi mtu kununua. Japo kama una muda basi unaweza ukamwelezea. Unaweza ukakuta labda mtu Vital 5 ukaanza kuna hiki na hiki na hiki, kuna hii na hii na hii. Jifunze kuelezea baada ya akiitumia anajisikia vipi huyo mtu. Sasa huwezi ukamwelezea Vital 5 au C9 kama huyo mtu hujamsikiliza vizuri. Kama huyo mtu haujajua hata we mwenyewe kwamba anapitia changamoto gani, itakuwa ni kazi kubwa na utajikuta unapiga kelele, na mwisho wa siku atakwambia nashukuru sana, ngoja nitakucheki mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi unampigia pia, bado pia na yeye hakupokelei. Lakini pia point nyingine ambayo unayotakiwa uweze kuifahamu inaitwa ni social proof. Social proof sasa hii inakuwa vipi? Watu wangapi wamenunua na wakatumia na wakapata matokeo? Hii kitu ni ya muhimu mno, yani katika vitu ambao kwamba ni very powerful, tunasema kwamba very powerful trigger ni hii mojawapo. Watu wangapi? Yani hamna mtu anayependa kujaribishiwa. Mnakumbuka kipindi corona ilipoanza, mara ya kwanza kwenda kuchanjwa watu walikuwa vipi? Yaani dawa ndo zimetoka sasa hivi tu mimi nikachanjwe. Utasikia ukichanjwa inakuwa hivi, sijui ikiwa hivi, sijui inakuwa hivi. Sasa wewe unamwaminisha vipi huyo mtu kwamba watu wangapi kwako wameweza kununua, sio wametumia tu, wameweza kununua, atambue kwamba kuna kununua na baada ya kutumia wakapata matokeo pia. Hakikisha huyo mteja unamwelimisha pia, anafahamu kwamba bwana, mimi kuna watu zaidi ya 5,000 nimeweza kuwasaidia hili tatizo, wamenunua programu zangu na afya zao sasa hivi ziko sawa. Sasa sijajua wewe kwako pia itafanya kazi au haitafanya kazi, ila mimi kwa kukusikiliza ulivyoelezea matatizo yako, nina uhakika itaenda kukusaidia changamoto yako. Sasa hakikisha kwamba unamwambia pia yeye pia sio mtu wa kwanza kuanza kuchukua hiyo, yani asijione mimi ndo naenda kuwa wa demo sasa, mimi ndo naenda kuwa wa mfano. Kwa mfano wewe ukienda hospitalini alafu ndo unaenda kufanyiwa labda upasuaji, lakini dokta aliyeenda kukutatulia hilo tatizo unamjua kabisa kwamba huyu hajawahi kumpasua mtu, wewe ndo mtu wa kwanza. Hivi utaenda kufanyiwa upasuaji na huyo mtu? Na imani unaweza ukasema niacheni kabisa. Lakini pia unaweza ukamuonyesha pia na baadhi ya shuhuda, lakini sasa baadhi ya shuhuda uwe nazo ni uhakika. Yaani hapo ndo kwenye changamoto kubwa. Mtu anainyonya, labda nimeiweka mimi status, ananyonya shwa, anaituma. Unaijua historia vizuri ya hiyo shuhuda? Kama uijui, bora hata usiinyonye hiyo shuhuda. Lakini pia hatua inayofuata ndo watu wengi wanaoikimbilia ni kuuza. Anaweka tangazo, anataka auze. Sasa kuuza, kwenye kuuza hapo, kuuza tunasema kwamba ni kwenye kichwa chetu hiki cha binadamu hiki kimegawanyika mara mbili, kuna left na right. Sasa katika kuweza kufanya mauzo, hakikisha kwanza unatengeneza mazingira ya kumuonyesha faida za huduma unayoitoa ni kubwa kuliko pesa anayoitoa yeye. Yaani kwamba faida anazoenda kuzipata kwenye bidhaa yako au huduma unayoitoa ni kubwa kuliko pesa anayoenda kuitoa. Sasa Hapa utazielewa vipi? Inabidi sasa hapo ujifunze, maana kuna wengine uvivu. Sasa kama uko mvivu kujisomea, itakuwa inakupita hiyo. Hakikisha tunasema kwamba point muhimu zaidi kabisa ni tunasema acknowledge points, benefits, acknowledge benefits. Uzifahamu kabisa vizuri faida za hizo product zako ziko vipi. Sasa mtu kufanya maamuzi ya kuweza kufanya mauzo, kuna kitu ambacho kwamba kama nilivyoweza kugusia hapo kwamba huko kushoto huko hapo unapoona huko kwenye giza giza huko binadamu anatumia logic na kufikiria zaidi, yani kwamba kwa nini ninunue? Anaweza akwambia mbona bei ghali sana. Hilo swali utakutana nalo tu, na unaenda pia ushawahi kukutana nayo kabisa hayo maswali. Sasa mbona bei ghali kabisa? Sasa kama hujamuonyesha faida kubwa kwamba hata pesa anayoenda kuitoa ni kidogo zaidi ya hayo zaidi ya hicho kitu ambacho anachoenda kukipata. Sasa huko kushoto kwamba tunasema logic zaidi, inabidi uivunje sasa hiyo logic kwamba hii inaitwa kwamba udiffuse zaidi, uipunguze hiyo kasi. Na ukitaka uweze kupata wateja ambao kwamba wanaoendelea kisawasawa ni hao wa logic. Upande wa kulia ni emotion, feelings. Yani ananunua kwa hamasa, amenunua jirani na yeye anataka anunue. Asionekane mshamba. Ndio maana unaweza ukakuta fulani nimemuona na dela zuri na mimi nataka ninunue kama hilo. Ukimuuliza kwa nini, hana logic yoyote ya kwenda kulinunua hilo dela. Sasa hakikisha huyo mteja wako unamtoa kwenye emotion, hata kama ameshanunua kwa ajili ya kwa emotion, unamtengenezea logic ya kwamba kwa nini aendelee kutumia. Sasa huko kwamba huyo mtu anaweza akakuuliza maswali mengi mno. Sasa bei kubwa, sasa sijui itakuwa vipi, lakini pia mrudishie, muulize. Unaweza ukamwambia kwamba hii product ukishaichukua, bado hapo hakuamini, ukishaichukua kuna back guarantee, ukiitumia kwa siku kadhaa hujaona matokeo, kuna guarantee. Sasa hiyo huwa hatuisemi sisi mara nyingi, lakini kwenye Forever wao wameiandika back guarantee. Sasa lakini pia ili uweze kuivunja vunja hiyo logic ambayo anayowaza, unaweza ukampa vitu vya bure. Sasa hapa ndipo kwenye changamoto kubwa sasa. Sasa kama wewe unadili na changamoto ya labda tuseme kwamba watu wako wana uzito mkubwa, kuwa hata na product za kuwaonyesha. Siku 5 anatumia, unamfuatilia, akishaona matokeo unaweza ukamwambia sasa hapo ulipofikia inabidi ununue hizo ambazo uko nazo nazihitaji. Sasa hapo ndo kwenye tabu tunasema kwamba risk reversal. Kwa hiyo kwamba unapotoa kitu cha bure, hiyo ni riski, kuna kupata au kutokupata. Kwa hiyo ufungue huo moyo kabisa, uivunje hiyo logic ya kwamba sasa mimi mbona bei kubwa. Akishaona mtu matokeo, inakuwa ni kirahisi ya kuweza kukulipa sasa, kwamba mimi changa programu yako ambayo unaoitaka kuweza kuitumia inatumika kwa miezi sijui miezi mingapi au miezi 3, kwa sababu kama mtu anataka kupungua kilo labda 30, ukamwaminisha tu C9 peke yake, ndo maelezo uliyompa peke yake, akishaimaliza amepungua kilo 3, anaweza asikuelewe kabisa. Anaweza akwambia bwana, mbona uliniambia nitapungua, nimetumia C9 yako hamna kitu. Una huyo mteja utampoteza. Kwa hiyo tengeneza logic na uweze kumwambia uweze ukapungua kwa siku 9, kilo 30 upungue kwa siku 9, aelewe. Akishaelewa inakuwa kirahisi zaidi. Kwa hiyo kuna hilo, inabidi pia we mwenyewe uweze kuwa nalo makini sana. Sasa kitu kingine, usionekane kwamba una vitu vingi. Mwambie kabisa kwamba vitu ambavyo tuko navyo, huduma nilionayo ziko scarce, ni haba. Huduma ambazo niko nazo au bidhaa nilizonazo ni chache. Unaweza ukatoa limit sasa kwamba kutokana jamani, au unaweza ukasema mimi muda wangu ni finyu mno, lakini pia ninatoa nafasi za watu watatu tu za kuweza kuwasaidia. Kama una watu wengi sasa kwa pamoja, natoa nafasi za watu wawili tu za kuweza kuwasaidia kwa miezi hii au kwa miezi miwili au kwa siku 20. Sisi binadamu jinsi tulivyo, unapokataliwa ndo unapotaka zaidi. Hivi ushawahi kupita Mtaani ukakutana na binti hapa akakutongoza yeye mwenyewe. Sisi wanaume, yani mwanamke ndo akakutongoza. Hata kama ulikuwa una hali mbaya kiasi gani, unaweza ukasema huyu vipi huyu? Ila unapokataliwa zaidi, yani ndo unafurahia zaidi. Na wateja hivyo hivyo. Mteja anapokuja ana 100,000 afu ukaikataa, yani kwanza anajiuliza mara mbili mbili, huyu mtu mbona ananikataa mimi? Yani 100,000. Hasa changamoto ni kwamba mtu ana 100,000 anapiga mahesabu, da, leo hapa hata kula nina sijui nitapata hela ya kula leo au sijapata au sitapata kabisa, au wiki hii sijapata. Unaona kabisa huyo mteja 100,000 yake ni sawa na kumuibia. Unaweza ukaichukua, ila kwa tahadhari pia, mwambie uhalisia kutokana na changamoto ulionayo, 100,000 yako hii inaweza ukawa unapoteza au kaa iongezee, jipe muda iongezee hiyo pesa. Lakini pia kitu ambacho kinachofuata sasa, inabidi hiyo riski pia uianze kuiondoa kwako. Mwambie kabisa, najua una hofu kuhusiana na huduma ambayo nitakayoenda kukupatia, na najua una hofu pia hata ya kupoteza pesa. Yaani hayo yote unaweza ukamwambia hata kabla. Sasa itategemeana, sio kila mtu unaweza ukamwambia hivyo. Kuna watu wengine maelezo ukishampa tu kidogo anakuomba naomba akaunti namba niweze kulipia. Sasa huku unaweza usifikie. Na sio kwamba haya yote ukiyaelewa ndo kila mtu utamuuzia, hamna. Kuna watu wengine watakwambia pause kwanza, wiki 3, wiki 4, miezi ya kutosha, mwisho wa siku aje kufanya manunuzi kwako pia. Lakini pia ya mwisho zaidi inabidi umwambie sasa huyo mtu baada ya kukuelewa hayo yote nini afanye. Sasa usiongee tu na mtu ukamwambia gharama hii ni shilingi 370,000 alafu kamwache hivyo. Ehe, sasa 370,000 alafu inakuwaje? Kama ni malipo basi mwambie, au kama unampa mawasiliano kwamba mawasiliano ya kuweza kunipata yako haya hapa. Labda umekutana na mtu kwenye lift ukaongea tu, unajua bwana ulaji unatakiwa hivi na hivi na hivi, alafu kamwacha hivyo hivyo tu ana hengi. Yaani huyo mtu kama una business card mpatie. Kama una mawasiliano mtajie hapo hapo, mbadilishane kwa haraka haraka kwamba hiyo ndio tunaita call to action. Akikuhitaji anakupata vipi huyo mtu? Sasa hapo ndo kwenye changamoto, mtu unakuta anazungumza vizuri, anatiririka, kwenye kutaja bei anaogopa, alafu na kutoa hata mawasiliano yake anakuwa na sita sita. Hivi nitoe kweli au niache kutoa? Sasa hao yote ni challenge kubwa kwa baadhi ya watu, lakini kadri unavyozidi kuyafanya inakuwa ni tabia pia. Sasa lakini nisingependa kukuacha hivi, nakwambia kwamba ukianza kuwafukuza hao wateja utapaniki, mbona sijauza? Sasa kama hujauza na hisi utakuwa unajua wapi sijafanya kazi, lakini baadaye we mwenyewe ukiona kwamba batani zipi nizipitishe, hao watu wataanza kukuhitaji moja baada ya mwingine, bwana vipi siku ile iko hivi iko hivi iko hivi. Sasa we mwenyewe pia kama kuna vitu vinavyokupelekea una panic, tafuta kwanza suluhisho kabla ya kuzungumza kwa mteja. Usije ukazungumza na mteja umepanic. Sasa yani unakuwa unazungumza hata we mwenyewe ukimaliza maongezi yani unajishangaa, hivi ni mimi nimeongea au ni mtu mwingine? Sijui nimelazimishwa kuzungumza au vipi? Sasa kuna hivyo pia, lakini sasa tukae tukijua kwamba kwenye maarifa ndo kuna vitu vimejificha. Ukitoa muda wa kujifunza kuna vitu vingi mno. Kama ni pesa utazipata, kama ni connect vizuri na watu utaconnect nao, yani kila kitu utaweza kukipata. Kujifunza tunasema ni kama yani ni kama mtu amekuonyesha sasa kwamba hii njia ukipita hapa matokeo yake ni haya. Sasa ningependa kukushauri pia, kuna baadhi ya vitabu hapa. Sasa huku umeme leo ulikuwa umesumbua, hata na sasa hivi hapa fanya hata kipindi, maana nilikuwa nafanya kipindi, baada ya hapa tena nitafanya kipindi. Kwa hiyo sijaviweka kwenye slide, lakini nitajitahidi. Sijui kama mnaniona, kama unaniona unaweza ukacomment ili niweze kukuonyesha, sijui kama niko clear au siko clear, sababu sijafanya maandalizi yoyote ya kuonyesha kama vitu vitakuwa clear. Ndio maana type kama unaniona kisawasawa, Kama unioni pia unaweza ukasema hatukuoni, sija nikaonyesha kitu hapa na imani nitakuwa naonekana kisawasawa. Kuna kitabu hiki hapa, unaweza ukajitahidi ukakitafuta ukawa nacho cha afya, kinaitwa Foods Killing You, Foods That Are Killing You. Hii ukawa unaongeza maarifa. Sasa naweza ikawa mimi kimenisaidia, labda wewe pia naweza ikakusaidia au kisikusaidie. Hiki kimeandikwa na MK Gupta, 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 hiki kitabu hiki. Lakini pia kuna baadhi ya kitabu kingine ambacho ningependa kukushauri kuweza kuongeza maarifa zaidi. Kuna kitabu hiki hapa kinaitwa High Performance Habit. High Performance Habit kimeandikwa na Branson Blanchard. Hiki jitahidi pia kama ukiweza kukipata kitakusaidia zaidi. Na hata soft copy na imani unaweza ukakipata, lakini nyingine soft copy wala zinatusumbua. Lakini pia mkitaka kuwa kiongozi na kutengeneza viongozi, kwa sababu biashara yetu kuna kuwa wewe mwenyewe kiongozi, lakini kama utengenezi viongozi bado ni msuli mkubwa, utajikuta kila sehemu unaenda. Kuna hiki, kama ni timu pia wapatie, kinaitwa The Leadership Engine. Hii kitakuonyesha how to win companies na build leaders at every level. Mtu ni assistant supervisor, lakini anakuwa ni kiongozi. Kama ni presentation anazifanya mwenyewe, kama ni BOM anaweza akaifanya, kama ni kudili na wateja anadili nao, kama ni kufanya order anafanya yeye mwenyewe. Kitafute hiki kimeandikwa na Noel M. Tichy. Hiki hapa Tichy, lakini pia wameshirikiana na Eric Cohen. Eric Cohen. Sasa ni kitabu ambacho pia ni kikubwa kubwa, kwa hiyo naweza lazima tu uvumilie. Kama hutaki sasa uondoe limit ya kwako, mimi wa 0.1, tafuta hiki kitabu kinaitwa Limitless. Hiki kitabu sio kimeandikwa na Jim Kwik. Jim Kwik. Sasa na imani kitakuwa hivi kwa leo hivi vichache hivi vinaweza vikakusaidia. Tafuta kimoja wapo, soma. Sasa unapokuwa unasoma sio kwamba unasoma, soma uelewe, usisome kwamba nataka niwe na material nianze kufundisha. Soma uelewe, alafu fanya kwa vitendo. Unapofanya hivyo, na imani utajikuta unapata matokeo ambayo kwamba wewe mwenyewe unakuwa uko smart kwanza, wewe mwenyewe. Smart sio mavazi, kuanzia hata kichwani pia unakuwa uko kisawasawa. Kwangu mimi leo ningependa kuweza kuishia hapo, labda kama kuna swali ninakaribisha kama kuna swali. Sasa naona huku kuna chatting pia,